Ndugu waandishi wa habari, kila mwaka tarehe 28 mwezi Julai, Tanzania huungana na nchi nyingine ulimwenguni ili kuadhimisha siku ya homa ya ini duniani. Lengo la siku hii ni kuongeza uelewa wa homa ya ini kwa jamii. Na homa hii husababisha ini kuvimba na hivyo kupelekea uwezekano mkubwa wa kupata ugonjwa kwenye ini au saratani ya ini. Kauli mbiu ya mwaka huu 2024 inasema kuwa ni wakati wa kuchukua hatua, ikimaanisha na kuyataka mataifa kuongeza kasi na juhudi za maksudi katika huduma za kinga, uchunguzi na tiba ili kupunguza vifo vitokanavyo na maambukizi ya virusi vya homa ya ini. Ndugu waandishi wa habari, takwimu za Shirika la Afya Duniani za mwaka 2021 zinaonyesha kuwa kuna watu wapatao milioni 296 duniani ambao walikuwa wanaishi na maambukizi sugu ya virusi vya homa ya ini aina ya B, na watu milioni 58 walikuwa wanaishi na maambukizi ya ugonjwa huo barani, wanaishi na maambukizi sugu ya virusi vya homa ya ini aina ya C. Barani Afrika kuna watu milioni 60 wanaishi na maambukizi sugu ya virusi vya homa ya ini aina ya B, na watu milioni 10 wanaishi na maambukizi sugu ya virusi vya homa ya ini aina ya C. Hapa nchini Tanzania, kupitia utafiti uliofanywa mwaka 2023 unaonyesha kuwa kiwango cha ushamiri wa ugonjwa wa homa ya ini ni asilimia 3.5 kwa aina ya B na asilimia 1 kwa aina ya C. Ndugu waandishi wa habari, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia uongozi mahiri wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeendelea kuchukua hatua mbalimbali madhubuti za kudhibiti ugonjwa wa virusi vya homa ya ini. Mikakati ya maksudi iliyochukuliwa ni pamoja na kujumuisha huduma za ugonjwa huu pamoja na magonjwa ya ngono kwenye uliokuwa mpango wa taifa wa kudhibiti ukimwi ambao ulikuwa unajulikana kama National AIDS Control Program, na hivi sasa mpango huo unajulikana kama Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Ukimwi, Magonjwa ya Ngono pamoja na homa ya ini. Mpango huu ulizinduliwa mwaka jana mwezi Novemba na sasa hivi unaendelea kutekelezwa. Jambo la pili ambalo serikali yetu imechukua ni pamoja na kuimarisha upatikanaji wa chanjo kwenye vituo vya kutolea huduma za afya. La tatu ni kuimarisha upatikanaji wa matibabu ya homa ya ini. La nne likubwa ambalo limefanyika ni kuendelea kutoa elimu kwa umma jinsi ya kujikinga pamoja na hatua zinazotakiwa kuchukuliwa endapo mtu atapata maambukizi ya ugonjwa huu. Ndugu waandishi wa habari, napenda kutumia fursa hii kufahamisha umma kuwa mwaka huu maadhimisho ya kitaifa ya siku ya kimataifa ya homa ya ini yamepangwa kufanyika Sinza Darajani, uwanja wa TP jijini Dar es Salaam kuanzia kesho tarehe 25 na yatahitimishwa tarehe 28 Julai mwaka 2024. Huduma hizi zitaanza kutolewa kuanzia saa 2 asubuhi na hadi kufikia kilele tarehe 28. Huduma hizo pia zitakuwa zinaanza saa 2 asubuhi. Na tarehe 28 tutafikia kilele cha maadhimisho haya ambapo tunatarajia Mheshimiwa Ummy Mwalimu, mbunge na waziri wa afya, atakuwa mgeni rasmi. Na huduma zitakazotolewa kwa siku hizi 4 ni elimu kuhusiana na homa ya ini, virusi vya ukimwi na huduma za lishe. Pili, tutatoa upimaji wa maambukizi ya virusi vya homa ya ini. Tatu, tutatoa pia chanjo kwa wale ambao watakuwa tayari baada ya kupata ushauri na saa. Nne, tutawaunganisha wale ambao wataonekana wanahitaji kwenda kupata huduma katika vituo, tutawaunganisha ili waweze kupata huduma endelevu endapo watakuwa wamepata maambukizi. Tano, tutafanya pia zoezi la kupima virusi vya ukimwi.
Na sita, tutakwenda pia kufanya upimaji wa magonjwa yasiyo ya kuambukiza, kwa maana tutapima pressure, sukari na mengine yote, urefu na uzito. Ndugu waandishi wa habari, napenda kuhitimisha taarifa hii kwenu ili tuweze sote kwa pamoja kuendelea kuhamasisha umma jinsi ya kukabiliana na ugonjwa huu wa homa ya virusi vya ini. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante.